Chojo. Okay. In the course of last week, there were some bloggers who were being paid to sponsor some newsline at what was Uhuru doing with our money. I think those people are either ignorant or they are mad. Because if you want to know what Uhuru was doing with your money, there's a report of control of budget and there's a report of Auditor General. But anyway, I know the sponsors of those. Number one of the sponsor number one was Moses Kuria, who's a ghost worker. Number two sponsor ni Hassan Omar, the SG of UDA. But for the sake of Kenyans, let me answer that question. What was Uhuru doing with your money? Number one, when Uhuru took over the government, aliintroduce kitu inaitwa Huduma Center. The main purpose of Huduma Center was to bring service delivery of national government to the common mwananchi. Juzi juzi kwa news tumeona hapa Wilson Sossion, the former expert of maandamano, akisema the government will bring you delivery, service delivery through state lodge. So you get the philosophy of these two governments. Government ya Uhuru ileta the people's, the project, the service of the government through Huduma Center. Hii ya Ruto wanasema service itafikia wananchi through state lodges. So you get these two governments, they are reading from different script. Sasa ingine yenye Uhuru alifanya with your money, if you don't know, ali initiate kitu inaitwa Government Presidential Delivery Unit. Ilikuwa ni portal yenye ilikuwa open, it was transparent and accountable. Any Kenyan ange access your portal, aone government project yenye imefanyika, ajue ni how much it has been set aside, na ajue the timeline ni ya lini. Wenye Ruto aliingia 2025, aliscrap hiyo kitu inaitwa portal ili atake accountability. So when you are asking what did Uhuru do with your money, go and ask Ruto mbona aliscrap hiyo portal ya kuonyesha government projects. Uhuru was very open with your money. It's only through your ignorance hamtaki kujua ile kitu Uhuru alifanyia hiyo pesa. So Uhuru also with your money, taxpayers' money. And you people, you have to be generous with your information. Because Uhuru ndo alinitiate hii project inaitwa Talanta Stadium yenye Ruto anaenda kulaunch. Go and ask who was the planner of Talanta Stadium. It was under Uhuru Muigai Kenyatta. Hizi affordable houses Ruto anafungua hapa hivi, it was under Uhuru Muigai Kenyatta. So when you're going to open a project, wewe kuwa honest, ambia Wakenya hii project ninako namalizia project ya mtu fulani fulani fulani. So msipige kelele ati what was Uhuru doing with your money? What was he doing? Alifanya maendeleo mingi. And also Uhuru alidevelop the economy of this country using various ways. One, hii ambayo ndio nyinyi mnafanya hapa hivi inaitwa Nyota Fund, sijui nini nini nini. It was shenanigans. During Uhuru Kenyatta ilikuwa, yes, we agree it was through World Bank. But look at the procedures Uhuru Kenyatta was using to empower the youth. One, aleta kazi kwa vijana. No youth was idle. Sasa ukipiga hapa macho hapa hivi, wakati Uhuru Kenyatta ungepata watu wengi, watu sasa ungekuwa kazi. Hata hizi project yenye Ruto anafanya, sijui kujenga barabara, mara ho, sijui kujenga manyumba. Most of these projects are being done by foreigners. Na hata MP wa Dagoretti Madam Elachi aliconfirm hizi kazi za mjengo za government is being given to wa Rwanda, Burundi and foreigners at a cheap labor. So mkisema, oh, Ruto is developing economy by creating employment, ask yourself, is he creating employment through who and for who? Ruto is creating informal employment through for foreigners only. What Uhuru did, ali create kitu inaitwa kazi kwa vijana, akaajiri vijana, they were being paid weekly. Also hii ya World Bank through KYEOP, ilikuwa inaitwa KYEOP, Kenya Youth Opportunity. Uhuru, what they were doing, Uhuru alicreate kitu inaitwa apprentice program yenye kila vijana wangeenda wakuwe trained. Kama wewe ni mechanic unakuwa trained, kama wewe ni salonist unakuwa trained, and then you are equipped with the resources. Kama ulikuwa carpenter unapatiwa randa, unapatiwa kila kitu. Kama ulikuwa fundi unapatiwa vitu, tools of work. Hii ya Ruto yenye anafanya hapa hivi Hustler Fund sijui nini nini, youths are given money, nobody is going after them to look, nobody is reading their report. Hii money is just going into white corruption. So Uhuru must don't compare Uhuru with Ruto when it comes to governance. These two people, it is like orange and lemon. Also Uhuru alidevelop, kama mnakumbuka, kitu inaitwa Build Kenya Buy Kenya.
Wenye alianzisha hiyo initiative, alichallenge wa Kenya wa build their products and government was advertising Kenyan products. Kwa sababu tulipata kampuni, kuna gari inaitwa hapa Mobius, ilikuja ikaanza kuunda magari. Venye Uhuru alitoka because of taxation, because of mambo ya nyuma nyuma, hiyo kampuni ilifunga kazi yake. So please, hata ulizo wa mama when it comes to health, ilikuwa kuna kitu hata ilikuwa Uhuru, ilikuwa Office of the First Lady. Sasa hii this Office of the First Lady hata hatujui kazi yenye imefanya. Office of the First Lady ilianzisha kitu inaitwa Linda Mama. Ilikuwa mama anajifungua, the only thing you could have paid is 50 shillings ya kitabu ya maternity peke yake. The rest, net, beshen, pampers, kila kitu the hospital was giving you for free. So please, onye watu wenye mnakuja hapa na Kiswahili mingi, and we know that's a propaganda you are starting. At what did Uhuru do with our money? First of all, these projects which Ruto is launching, yenye anaanzisha mwenyewe. We wrote to the Parliamentary Budget Office inquiring hii project yenye Ruto anafanya, what is the payback period of this project? Because the PFM Act is very clear that any project the government does, the cost and the benefits should be distributed equally between the current generation and the future generation. Na gazeti last week ya The Nation iliandika Ruto is using projects to woo the voters. This project being done is not being done accordingly. Inafanywa because Ruto is after our votes. Is not honest with these projects. That's why unaona project mingi ni through PPP. And PPP, I can tell you, my brothers and sisters, PPP projects are very costly. Because PPP projects, according to the act, inasema if you go with an investor through PPP, it will take you 30 years ndo investor akurudishie mali yako. So, kama hii JKIA wanasema ni through PPP. Now, huyu investor anaweza patiwa hiyo PPP for the next 30 years akulienge JKIA. So Ruto is just chasing votes. He's not considering payback period of these projects. He's not considering kama itatuumiza. So, na over the weekend tumeona Ruto anataka kuchukua Sacco money for development. Why are you in a hurry with these developments? Why are you doing these developments? Because the amount you are putting into these developments and the results is very different things. Hii Talanta Stadium, Uhuru aliweka project, akaweka budget yake. Now the budget ya Talanta Stadium is costly than stadium ya Emirates. This is just corruption, na kuna siku tutawashika. Asanteni sana.
Ngine wabunge, nyinyi mumetudhulumu, mumetuasi kabisa. Yani it's a blasphemy kuchagua nyinyi kuingia katika bunge. Nyinyi mumelala katika bunge, hakuna hata msaada mmoja mmewai tengeneza wa kusaidia raia. Na nataka kusema hivi, ole wenu, chuma chenu kimotoni. Wakati ujao ni kifagio. Hakuna mbunge taruhusu ku remain katika bunge la Kenya, isipokuwa tu wale the best performers kama Babu Owino na Shako ule wa Wundanyi na wengine wachache tu, lakini nyinyi wote ni kuwafagia kwenda nyumbani. Hamna heshima, hamna adabu, mmewakosea sana raia wa Kenya. Ukienda Tanzania, hata ukienda katika nchi ya Uganda, huwezi sikia ati mbunge ameenda Ikulu. Mbunge anaenda Ikulu kwenda kufanya nini? Kazi yenu ni kwa oversight, either kuangalia kila kiongozi anafanya kazi gani, awe wa dini, awe wa siasa, awe katika serikali, lakini mumeacha majukumu yenu mkaenda kuweka vifua zenu na matumbo yenu mbele. Nasema hivi, mimi kama Chief Sergeant at Arms, bunge la mwananchi, nitahakikisha mumefagiliwa nyote katika bunge. Hakuna mbunge atarudi isipokuwa tu wale the top tens. Wengine ni wale watu wa huluka, watu ambao hawajielewi, hawaeleweki, watu kama kina Sifuna, watu kama kina James Orengo, watu kama kina Kalonzo Musyoka, watu kama kina Gachagua, kina Matiang'i. Ati ni Linda Mwananchi. Linda Mwananchi ya wapi? Mbona mnataka kukoni watu? Kwa nini mnataka kukoni raia wa Kenya? Katiba ndio imepea tu mtu mmoja majukumu ya kulinda mwananchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Arap Ruto. Nyinyi mmepewa majukumu na katiba gani? Aina gani? Kudanganya raia ati nyinyi ni Linda Mwananchi. Hamuna rungu, hamuna jeshi, hamuna serikali, hamuna miundo msingi ile inafaa kukuwa nayo.
Kazi yenu ni kutaka kufanyia raia wa Kenya hulka. Mtu kama Kalonzo Musyoka 50 years akiwa kwa serikali, sijawahi ona mwoga kama huyo. Hata afadhali Kalembe Ndile alisaidia Wakamba. Mtu anakaa vice president, hata hawezi omba Rais Kibaki jambo moja tu la kusaidia raia wa Ukambani. Afadhali Kalembe Ndile aliomba Medical Training College na akapewa, akaomba trakta za kuchimba maji Kibwezi akapewa, akaomba mambo mengi akapewa. Kalonzo amefanyia wananchi wa Ukambani kitu gani ambaye anafaa kuwa rais? Tafadhali wachana kudanganya raia. Sijawahi ona mtu mali ametairiwa anaacha kujenga mali anatairiwa, anaenda kujenga mali bibi ameoa bibi. Unatoka Mwingi unakuja kujenga hata Matu. Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani? Hata mila za Kiafrika ziruhusu namna hiyo. Wengine ni Matiang'i. Wakati wa rejimu ya Uhuru Kenyatta aliua sana wananchi wetu wa Coast, wananchi wa Nyanza, wananchi wa Central, kuwekwa kwa paper bag, wanapangwa kwa barabara kama miwa. Wengine wanapelekwa River Yala, wengine wanapelekwa Mombasa kutupwa kwa bahari. Halafu mnatuambia ati Matiang'i mwizi ambaye ameiba Ruaraka land scam mpaka saa hii. Tafadhali mwache kucheza na raia wa nchi ya Kenya. Mwingine ni Gachagua, mtu aliiba relief supply ya chakula ya wananchi akafutwa kazi ni Rais Daniel Toroitich arap Moi. Sasa ni kitu gani nataka kutuambia? Gachagua ndio alikuja akatuambia ati Rais William Ruto ametoka mbinguni, Mungu ametupatia. Alafu imekuwa namna gani? Saa hii anaenda kinyume na mipango ambaye Rais wa Jamhuri ya Kenya anafatizo, ni shida. Tafadhali hatutakubali mambo kama hayo. Na mimi nampongeza sana Rais William Samoei Arap Ruto. Inakuwaje sisi ndio tuko na bahari kubwa duniani, tunatoa samaki, alafu ati kiwanda ya samaki iko Thika? Yaani tutoe samaki Coast, tutoe samaki Lake Victoria, alafu zinaletwa Thika, zinawekwa kwa mikebe, zinapelekwa ng'ambo. Wamama wetu wanarudishiwa mifupa, watuchemshie na maji, sisi wazee tule na sima. Hiyo ni nini? Lakini William Ruto amekuja akarushia kiwanda yetu ya samaki Mombasa, na ingine Homa Bay na ingine Kisumu. Nampongeza sana Rais William Ruto. Sasa hii vijana wetu wanatengeneza pesa, wanavua samaki, inatengenezwa, inapelekwa ng'ambo, wanatengeneza pesa. Alafu mwingine muungwana mwingine alibeba poti yetu akaipeleka Naivasha. Sasa hii William Ruto ameturushia poti yetu kule Coast. Amefanya makosa gani? Rais William Ruto alikuja akapata sisi kama mimi Chief Sergeant Atam, bunge la mwananchi, nilizaliwa katika squatter shamba ya Taita Sisal Estate. Ni huzuni sana, mabonyenye kutoka sehemu zingine wanakuja wanachukua shamba zetu wanakalia na hawafanyi biashara nazo, zinalala tu zikiwa hivyo. William Ruto akaja akasema the absenteeism landlord will be dealt accordingly. Nampongeza William Ruto, amekuja akatusaidia, tumepata mashamba, tumepata title deed. Sasa hivi mkiangalia afya yangu si vile ilikuwa awali. Sasa hata rangi yangu imerudi ya mwili, hata kumbe mimi ni mzungu, nakaa niko ni mtu ambaye anaonekana niko timamu, eh? Niko na title deed, naweza ingia mahali kwa bank ama kwa financial institution yote negotiate na nitishe kitu ile nataka. Na kitambo tulikuwa tunalaliwa. William Samoei Arap Ruto, umefanya mambo mazuri mengi sana. Education, umeajiri walimu, kitu haijawahi onekana tangu historia, tangu tupate uhuru. Umejenga mabarabara, umejenga mashule Kibera, sehemu zingine hapa Nairobi, unajenga airport, Marsabit Airport, umejenga studios, umejenga stadium nyingi, umejenga hata Kitui, umejenga sehemu nyingi, umejenga hata international stadium ambaye ni Raila Odinga International Stadium. William Ruto, Mungu akubariki, akujalie mema, uishi maisha marefu, uendelee kuongoza Kenya mpaka Yesu Kristo arudi atuambie who is next. Na mtu yeyote yule ambaye atakaye kutaka kuhujumu maendeleo ya nchi ya Kenya, tutapambana naye vilivyo. Sisi kama wafuasi wa William Ruto hatutakubali, kwa sababu mimi nilikuwa kikosi ya Raila Amolo Odinga, ilikuwa inaitwa RAT, Raila Advance Team. Sasa hii niko kikosi ya William Ruto, hatutakubali tukiwa na Ali Hassan Joho na Salim Mvurya na hao wengine. Coast lazima iendelee, Nyanza lazima endelee, Nairobi lazima endelee, kila mahali lazima endelee. Sio vile tunatengeneza kama kwa mfano avocado, miwa pamoja na sorghum inatoa kitu inaitwa ethanol, molasses na hata na spirit. Wajamaa wengine peke yao ndio walikuwa wanafanya hiyo biashara. Sasa hii William Ruto ametupatia machine, hata sisi tunatengeneza hiyo ethanol, tunatengeneza hiyo molasses, tunatengeneza spirit na tunataka tuendeleze na hii biashara tupate pesa. Sehemu zingine ndio walikuwa wanafanya hiyo biashara, alafu wanapata license peke yao wanatengeneza 45 billion. Sasa hii William Ruto amesambaza viwanda za kutengeneza molasses, za kutengeneza sukari kila mahali. Kitambo ilikuwa huwezi fanya kiwanda kingine cha sukari 20 kilometers radius apart, lakini sasa hii miwa zinapandwa kila mahali, na sisi tunamshukuru sana William Samoei Arap Ruto. Endelea kufanya kazi, endelea kuchapa kazi, tuko pamoja na wewe. Na mimi nasema hivi, ikiwezekana vile nimewahi fanya kazi katika idara ya Security Provisional Administration and Internal Security, naomba tu William Ruto, peleka Kipchumba Murkomen rafiki yangu katika idara ingine, katika idara ya defense, nipatie idara ya internal security kama wiki moja ama wiki mbili, uone vile nitafanya hawa jamaa. Lazima nitawanyorosha na watashika adabu vilivyo. Asante sana na Mungu awabariki.